Utawaiwa
Nuru, Nuru, Nuru. Kumbuka Nuru. Nataka nimalize biashara hii ishe.
Nikuite shemeji.
Unajua sasa
Milambo, Milambo, sio kwamba mimi sikusikii na Milambo kama kilichokuleta ni hicho. Mimi mambo ya kipumbavu waga sitakagi. Ushaelewa? Nakwambia kabisa nitanie kote lakini sio kwa wadogo zangu. Ushaelewa?
yamekuwa hayo ndugu yangu.
Mimi sitaki na wadogo zangu. Kwa nini nielewi Milambo? Wewe unapanga nitakuja kupokonya panga lako, nitakukata mapanga. Nakwambia sasa, utani na ndugu zangu sitaki. Ushaelewa? Mademu kote wapo, chukua huko, beba, lakini sio wadogo zangu mimi. Acha upumbavu bwana.
Sawa bwana, sasa imekuwa hayo ndugu yangu.
Sio imekuwa hayo kwa wadogo zangu, mimi nishakwambia sitaki na wadogo zangu.
Lakini kaka anatania lakini.
Unasema natania, wewe ulishakuonaga kwamba kuna utani kwenye mapenzi? Kwenye mapenzi hakunaga utani. Tena nishakwambia kabisa, wewe mimi sitaki na wadogo zangu, naomba uache.
Tuachane na Mudi, nimekuja kwa ajili ya kazi.
Sasa ndo kuongea.
Sasa tunafanyaje?
Sasa twende.
Lakini Mudi, kumbuka kila mwenye dada akosi shemeji.
Bwana sitaki shemeji kwa wakati huu bwana, twende. Pili, panga langu li wapi?
Nileka pale nyuma ya mlango nimeliangalia sijaliona.
Bora tungebaki huko huko.
Basi nifanye mpango wa chakula.
Malizia hapa.
Toka! Toka! Nishakuchoka sio? Nasema hivi, sitaki, sitaki tena. Ondoka, ondoka.
Endelea kunisukumiza. Mimi kwa nakuogopa. Kuondoka kwetu kwani sio kwani nani? Kwetu kwani mimi nimeua?
Mwanamke gani lakini?
Kwani mimi kwetu nimeua mpaka wananisukumiza sukumiza? Kwetu mimi nimeua. Sijaua kwa taarifa yako.
Kwa kijiji kizima kinasema mimi tu.
Ndio, achana na mimi.
Mwanamke gani lakini? Nenda kunakotaka kwenda, nenda.
Usinisukume, usinisukume.
Una matatizo gani lakini mwanamke?
Kama kwa kwenda wakati unakuja kunao kuonyesha na matatizo. Ulikuwa kama na matatizo. Kama ulivyoniona mwanzo ndio hivyo hivi. Unaona naonaje? Nimepungua kitu gani? Kitu gani sasa nichopungua? Mwana mjaluta mpalamia ukuta kila upo dunia anakutafuta. Chefu midevu kao Osama vile. Tena endelea kuniona hivi hivi. Upo? Mimi mdogo wa upo, lakini nina ukubwa wa mambo upo. Umenielewa vizuri wewe? Chefu liangalie upo.
Sawa, nenda basi, nenda.
Nimekwambia usinisukume. Mwenyewe naweza kufika kwetu. Hala. Tena wewe mwana mjaluta mpalamia ukuta kila upo dunia anakutafuta wewe na wewe. Muda mrefu nilikuwa nakuangalia. Tena nakupa siku hizi siku mbili. Uone kama sasa utamuona hapa kijijini kwenu. Naenda mjini wenye haki zao sio kama wewe. Taila wewe.
Sasa Banego, kazi tumemaliza, tupo hapa muda wote tunaangaliana. Vipi kuhusu hela yetu?
Bwana Milambo, yani mwenyewe hapa yani sielewi yani. Kwa sababu yani mpaka sasa hivi makubaliano tuliokuwa tumekubaliana na sasa hivi kilichotokea ni vitu viwili tofauti yani.
Sasa kama wewe uelewi ndugu yangu, unafikiri sisi tunafanyaje sasa hapa? Eh? Wakati majukumu yote tumekukabidhi wewe. Wewe unafikiri sisi tutafanya nini sasa? Au unataka tukusogeze naye mwanangu?
Yaani kinachonichanganya sasa hizi ni kitu kimoja, kwa sababu nampigia simu mtu apokei na sio makubaliano. Sijajua mpaka sasa hizi yuko wapi yani.
Oya viongozi sikilizeni, unajua sisi pita majukumu tuna familia nyumbani, au si? Sisi tupate hela hapa, sivyo tutakuwa pengine popote tutakuja kupiga magongo ya shingo hapa, tufahamu.
Balogo sikia. Kwa hiyo kama pesa utakuwa umekula tuambie tu, sio unatuzungusha kiasi hichi. Ah.
Wewe sikiliza nikwambie, mimi sipendi yani kama ningekuwa nishakula hela mimi ningewakimbia. Ni bora ningewakimbia kuliko nikuja kukaa hapa. Nafikiri mimi napenda maisha shida.
Oh, sikilizeni, ujue msio mnamzogoa hapa kama huyu kashasema kama yule mtu kule yupo. Kama vipi twendeni.
Hilo ndio tulie liache.
Oya. Sasa utapoenda huko pesa utazipata au?
Wewe bwana twende tutajua huko huko.
Sasa twende huko huko.
Hela yetu itapatikana leo.
Alafu mimi habari za kuchanganyana sitaki.
Hakuna tunamsogeza tu.
Sikiliza niwaambie.
Na wewe ukiwa unamsogeza mimi namkata mapanga tunaondoka na pili.
Hilo ndio neno.
Habari zenu.
Oh, hamna cha salamu Balego, mwambie kabisa nini kilichotuleta mchane kabisa hapo.
Mimi namwambia sikashatoka, mimi namuelekeza.
Shida nini?
Unasemaje? Shida nini hujui? Wewe wiki ngapi hela yetu si hujatupa wewe? Afu unajua mimi nitakusogeza. Mimi nitakusogeza unajua.
Milambo, Milambo, Milambo.
Sasa habari za dharau sisi hapa.
Milambo, kausha kwanza mwanangu. Kausha, kausha, mimi naongea naye.
Kausha nini anazingua huyu bwana?
Mimi naongea naye sikashatoka, mimi namuelekeza. Oya.
Kiasi gani kinadaiwa mpaka sasa hivi?
Mimi nafikiri wewe unajua kabisa tulielewana kiasi gani na mpaka hivi sasa tulipofikia. Mpaka sasa hivi wewe unajua kabisa kiasi gani kilichobakia.
Sasa pesa ndo zinawafanya mnanipigia kelele, niko ndani nimetulia.
Pesa ndio kila kitu kwa sababu watu wana majukumu yao na wao wanataka waishi kama wewe ulivyokuwa unaishi. Sababu mpaka sasa hivi mimi ungekuwa nishanitoa kichwa.
Naomba nishikie. Naomba nishikie glasi.
Yaani dharau kabisa.
Nanisema sasa.
Milambo. Watu wenyewe kama hao ndo nakuja shamba kutonasogeza vibao hao.
Eh!
Hakikisha kwenye simu yako kama yale mengi.
Nimeiona.
Imefika yote.
Oya kiongozi.
Nimeiona.
Yule imeingia yote, imeingia nusu.
Yale imeingia yote.
Tukifika mbele ya safari ya kuzunguana mbele ya safari.
Hamna, nimehakikisha na ndio maana nikasema hivyo.
Tukipigana magongo mbele huko.
Hamna.
Oh.
Yaani haya ndio alikuwa mambo ya kufanya muda wote. Mimi nashangaa mpaka saa hizi yani.
Watu ondokeni bwana.
Naomba glasi yangu. Naomba glasi yangu.
Yaani wewe mwingine unakuja kutusogeza sisi.
Anaomba gasi.
Utasogeza vibao.
Tena itaita dharau zake.
Ndio.
Nitakata panga ndugu yako wewe nipike supu.
Hapa sasa hizi tuna uwezo wa kuwahi kabisa.
Odi. Maimuna.
Karibu, nakuja, karibu. Nakuja.
Aya, nipo.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Mzima?
Sema. Ngoja kwanza nitoe.
Ngoja nikusaidie.
Jamani, kushona wavivu. Yanakuishia tena. Karibu.
Asante za hapa.
Nashukuru Mungu.
Rafiki yangu, naomba nisaidie kunihifadhi ndani ya siku mbili tatu, alafu nitaondoka.
Ni kuhifadhi ndani ya siku mbili tatu. Si tatizo, lakini nataka kujua kuna nini.
Hamna hata makubwa shoga yangu, nawe tena. Kama ningekwambia wewe nihifadhi tu basi siku mbili tatu, sikai siku nyingi.
Sawa, kuhifadhi nitakuhifadhi. Lakini ni vizuri nikajua una tatizo gani shoga yangu, si ndio?
Mi hata sina shida, sina tatizo kubwa. Kuna kitatizo tu kidogo.
Nini tena?
Unajua pale nyumbani napoishi, naishi mimi na mume wangu. Alafu ile nyumba ya ulisi. Sasa nyumba ya ulisi. Kama ile nyumba ya ulisi shoga yangu, shemeji yako unajua kasafiri. Kama kasafiri mimi kwa rafiki yangu siwezi. Kwa ndio maana nikasema ngoja niende kwa rafiki yangu kae tu siku mbili tatu, alafu nitarudi.
Kwani shoga yangu, shemeji ndio siku ya kwanza kusafiri? Angapi anasafiri na wewe unakuwa uko hapo hapo nyumbani? Mimi nahisi kuna kitu unanificha, hata unieleze tu.
Wahenga wanasema mficha uchi azai. Sasa mimi nikufiche ili umetaka nini? Ile nyumba yetu nikwambia ya ulisi na mule ndani na kama na mama. Kuna vimbwanga tu vidogo vidogo vilivyotokea. Ndio hivyo vimenifanya mimi nimeshindwa kulala, usingizi peke yangu sipati, mume wangu hayupo.
Alafu ukija kuanganisha zote, nikigeuka huku vichwa viwili, nikigeuka huku miguu minne. Sasa niko mwenyewe nashindwa kulala. Vibweka vinazidi mule ndani.
Mimi sina neno. Ndo shoga yangu tena nitakutupa. Siwezi kukutupa, nitakusaidia shoga yangu. Na ukiangalia niko peke yangu hapa, nikisema nikuache hata mtaa atanishangaa. Mtaani kwenye hapa atanishangaa, atasema huyu mtu tafikiria ana maadili ya huko mjini mjini, kumbe amezaliwa kijijini hapa hapa, mambo kusaidiana. Usijali shoga yangu, tutakuwepo hapa, tutachokipata iko iko, tutashirikiana kula, au sio jamani?
Sawa, basi unajua tena nyewe wahenga anakuambia udugu kufaana sio kufanana.
Kwa kweli.
Ndio maana nikawacha wote nikakufuata wewe.
Aya basi usijali, nigee basi huo mzigo nikuingizie ndani.
Maproso.
Maproso, ninachokiona ni kweli au macho yangu? Sinaongea na wewe.
Shida nini?
Shida nini? Nakuonyesha shida.
Wewe. Kwenda kumchanganya mimi? Eh? Wewe kunichanganya, Maproso naomba niache. Naomba niache Maproso.
Tulia. Mambo ni nyumbani.
Aende nyumbani wapi? Wewe utaondokaje wewe? Wewe utaondokaje hapa? Ataondokaje? Wewe unanijua mimi Maproso nimekuheshimu.
Naomba utulie. Tulia.
Ataondokaje mtoto mdogo kama mimi?
Tulia.
Haiwezekani Maproso, haiwezekani. Haiwezekani Maproso, lakini wewe vitu vingapi tumeongea mimi na wewe? Vitu vingapi tumeahidiana? Afu leo unanifanyia kitu kama hiki lakini.
Mimi natumia pesa zangu. Natumia utu wangu pia.
Unatumia pesa zako kutuchafua. Kwa umekuja kutuchafua hapa kijijini?
Huyu naye ni mwanamke. Huyu naye ni mwanamke, inabidi apate haki kama ulizopata wewe.
Nini? Maproso, mbona unaacha njia panda? Huyo ni nani yako?
Ni rafiki yangu.
Mimi rafiki yako Maproso. Subiri muonyeshe. Subiri nimuonyeshe. Mimi rafiki yako na Maproso, mimi rafiki yako. Anaondokaje nyumbani hivi hivi?
Maproso, mimi naenda.
Kweli.
Anaondokaje vipi? Wewe huyu anaondokaje? Kwa nini umeamua kunifanya vitu kama hivi? Singeniambia muda mrefu kama una nia na mimi, kwa nini leo hivi?
Hakuna haja ya kupiga kelele.
Ipo kwa sababu umeniharibia maisha yangu, umeniharibia mfumo wangu mzima.
Maisha yana mzunguko.
Sijaamini kabisa Maproso, usiondoke. Sijaamini siku ya kwanza kukuona leo unakuwa hivi. Maproso! Maproso!
Barnego mdogo wangu,
Naam kaka.
ndugu, mimi na wewe hauwezi kufa,
Ndio nafahamu.
wala mtu hawezi kama kabila yake. Nasikia uchungu sana Barnego, naomba tusameane. Najuta sana Barnego, mimi sikufahamu kama una upendo wa dhati kwangu mimi. Nilijua unadhalilisha, nilijua unakosea adabu, lakini mtu mkubwa kumwomba msamaha mdogo, najua haiwezekani. Lakini Barnego, naomba tusameane, naomba tusameane mdogo wangu.
Hivi ninavyoongea na wewe, shemeji yako hayupo. Nimemfukuza. Nimeamua kutumia ujasiri. Nimeamua mimi kutumia wanaume wangu juu ya aibu hapa kijijini. Kwa mdogo wangu nimekuja tuombane msamaha. Mimi nakuomba msamaha kwa mara ya kwanza kubwa kumuomba msamaha mdogo.
Mimi nilishakusamehe toka siku ile, sababu nilijua wazi nitendalo hulijui, ila sina budi ya kusema alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili, kwa sababu amekutoa kwenye kiza, amekuweka kwenye mwanga. Kwa sasa unaonekana na unayaona yote. Baya unalitambua, zuri unalitambua. Kaka, sikitika sana. Niliumia sana kaka, sababu hili lilikuwa wazi, kijiji kizima kinajua kwamba mke wako sio. Mimi shemeji yako alikuwa anakuja kunielekeza kila siku. Nashindwa nitakuja kukuambiaje kakaangu. Nashindwa nitakuelekeza nini kwa sababu kutokana na maneno uliyonitamkia. Shemeji yako hapa anajua, ila alishindwa kuja kukuambia. Au sio mke wangu?
Ndiyo. Shemeji na yeye ulizidi ukali. Hizo habari za mke wako hapa kijijini kila mtu anajua, lakini nani atakuja kukwambia? Mkali kama mbogo. Na kama unavyosema lisemwalo lipo. Mimi niko na yani mara kadhaa nimemfuma mke wako kule na wewe mwekezaji. Lakini nani atakuja kukwambia hapa kijijini? Kabidi tu nakuja tunaomba mume wangu na nyamazia moyoni. Tafanyaje sasa? Ila pole kwa kukuta.
Asante.
Mamangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Nini tena?
Ila kabla ya yote naomba unisamehe.
Mimi mwanangu nakwamba gani umekaa kimama mama kitu chochote sielewi. Sasa umeniambia mwenyewe. Cha kuniambia hujaniambia, unataka kwamba hana kusamehe kwa lipi mwanangu? Au umeunguza kwa jikoni?
Hapana mama.
Sasa
Ila kuna kitu kinanisumbua.
ah, sema kitu kinachokusumbua.
Mimi nilikuwa nimeenda hospitali kupima.
Hospitali? Kuna siku shaka baba unaumwa hapa ndani.
Hapana.
Sasa
Ila majibu niliyopewa kuwa na ujauzito.